Mpenzi mtazamaji wa Ayoma TV, nipo katika viwanja vya Uhuru ambapo kulikuwa kunafanyika mashindano ya marathon, Hip Marathon Katavi hapa. Mheshimiwa, habari yako?
Nzuri.
Nani mwenzangu?
Zako naitwa Ali Majid Ali.
Bwana, umeshiriki marathon na vile vile umepata kitu kama hiki hapa.
Medali.
Medali hapa. Unajisikiaje?
Nasikia vizuri sana na wahamasisha na watu wengine, Mungu akipenda mwakani.
Unajisikiaje kupata medali hii kama mtoto wa kike?
Najisikia vizuri, mazoezi ni afya.
Kupata medali hii hapa. Ulishiriki katika kategori ipi?
Ya kwanza nishukuru mbio hizi zimeweza kufanyika na mimi niweza kushiriki kwa kilomita 10 hii Katavi ipo.
Nimeona umening'iniza na kitu hapa ndugu yangu. Inakuwaje?
Safi.
Unajisikiaje kupata medali hii?
Najisikia vizuri. Unajua ni mara ya kwanza participate kwenye mbio kama hizi na nilichagua kilomita 10 bila mazoezi.
Na ndio ilikuwa kategori yako kwa siku ya leo.
Nilichagua kilomita 10 bila mazoezi. Malengo yangu haikuwa kuwa kwanza, lakini nilitegemea kwamba niwe tu nimalize zile kilomita. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kanisaidia nimemaliza. Yeah.
Unajisikia shughuli zikwendaje kwa siku ya jana?
Ni kweli kabisa, watu walijisajili kwa ajili ya kwenda kutembelea hifadhi yetu ya Katavi National Park. Walifurahi kwa sababu tunapohamasisha kuhusu mambo ya mbio, na mbio yetu kama unavyoona imebeba ujumbe mzima wa hifadhi yetu ya Katavi. Kwa hiyo watu walikuwa wakisikia tu, kwa nini imeitwa Katavi Hippos Half Marathon? Ina maana Katavi Hippos Half Marathon imeshataja kwamba ukitaka kuwaona viboko au hawa hippos, tembelea hifadhi ya Katavi National.